Right, so mi mwenyewe nilijicrown kama ambassador wa kupreach fairness and just kwa society. Nilijiekelea crown mwenyewe ya hii life tena ungoji mtu akuja akwambia wewe ndio ambassador, nimejipea mwenyewe. So kuna kitu lazima ni react to hii story ya MAVERICK AOKO. She's a big wing huko Twitter X, okay? Kwa wale hawajui, but ni msichana ana serve chai kabisa huko X, na pia siku hizi ana serve hadi na snacks. Yeah, hiyo sio shida. Shida ni kuna vile amekuwa akiserve chai ya Sakaja, mara mingi lately nimekuwa nikiona akisema Sakaja ni mtu ako kwa hii side ingine ya LGB plus, yeah, wase wa alphabet community, na ana try kuweka screenshots za sijui watu wenye anatembea nao ama na screw ama maboys, hizo story mob, yeah. Siko hapa kumtetea, ni ukweli ni uongo sijui, but na feel ni kama hiyo ni kitu imekuwa pushed kwa background na Babu, juu Babu mwenyewe ndiye alianza akisema hii story kutoka kitambo vile Sakaja ni mtu wa alphabet, yeah? Na akapost mara mingi sana akisema Sakaja ni dem, eh? So hii story lazima ikuwe motivated from Babu to Maverick, juu Maverick mwenyewe ni beshte ya Babu according na vile anaposting. Sasa after Babu kuonyesha interest yake ya kukuwa governor Nairobi, kuna vile sometimes Raila alikuwa ni kama ameendorse Sakaja ama ame hint ako ata support Sakaja ku try ku keep seat yake ya Nairobi governor. Okay, so niko sure hiyo story ilimkatia sana juu unajua Babu ni loyal wa baba sana, sijui mbona alimkata nyuma, but that's another story, I'm not sure. But sasa niko hapa hivi comment about the pettiness yenye iko around this story. Okay, Sakaja might be doing whatever he's doing in private life yake, that is, hiyo ni hiyo ituhusu, but Nairobi itself is a big county. Yani Nairobi ni massive, ni county yenye inaweza ikikuwa managed poa, revenue yenye ina collect inajisustain na bado ina donate pesa zingine kwa county zenye zina struggle. That's how big iko. Yeah, Sakaja ameimanage fit? I highly doubt. Sidhani kama yeah, I think most people can feel the same. Haja run Nairobi poa. Nairobi ina need a strategic running juu ni kitu serious sana. Do zenye zina circulate Nairobi ni mob, zina need management fiti, na pia Nairobi is the face of country yetu, so lazima yenyewe everyone agrees, lazima iko on good hands ya watu wenye wanajua kitu wanafanya. Sisemi hawa watu ni Babu, I don't know, but I know it's not Sakaja juu yeye already ako hapo. Na mi vile mi huangalia anything politically, sisemangi huyu msee hawezi ama hawezi ama huyu ni mpoa, huyu si mpoa, especially mtu hajakalia kiti. I don't know how Baba could be if he was president. Sijui Kalonzo vile anaweza kuwa akiwa president, Wamalwa, Martha Karua, Matiang'i, who else? Au Maraga, anaitwaje tena huyu activist senator? Aha, jina yake imepotea, jina yake imepotea. The senator wa Kakamega ama Busia, nimesahau jina yake, but I'm trying to say mtu mwenye hajakuwa president huwezi mjudge, unajua huwezi jua kila anaweza fanya ama vile atakuwa, what kind of a president atakuwa kama hajasita hapo. The only people who can judge with presidency ni Kenyatta 1, Kenyatta 2, Moi, Kibaki na sasa Ruto. Hao wamekuwa kwa hiyo position, unaweza sema ulikuwa hapa ulifanya ABCD. Anyone hajakuwa hapo, you cannot tell kila anaweza fanya, including anyone, hata Rao. Okay, so sisemi Babu hawezi kuwa governor ama what sort of a governor anaweza kuwa, I don't know, hajakuwa hapo, so hatuwezi mjudge, but Kenya nasema ni if he wants to be governor.
Anafaa campaign na issues zenye zina touch people wenye wanaishi na Nairobi, yeah, na wenye wanaishi Kenya. Kuna pressing issues ni mambo ya maji, mambo ya transport, housing, yani kuna real issues zenye zina affect. Mvua ikinyesha watu wanabebwa na maji, still kuna kuanga na blackout. Hata tuko na fire station kama moja Nairobi mzima. Hizi vitu ni vitu zinatouch wananchi, na hizo ndio campaigning. I think kitu inafaa ikuwe anabonga kuhusu. Mimi nikiwa hapa, this is what I plan to do. Nda eradicate aje hizi mambo ya slums, hata tupunguze hizi slums ziko mingi Nairobi. Sasa you cannot come back useme wewe unaongelea story za sijui Sakaja na screw nani wapi, hadi kuna screenshot hata hazina baseless screenshots. If he does that, mimi si lawyer wake, I don't care, but what I care about is kuna issues zenye ziko real, unajua, na zinaguza watu wa kawaida, okay, na hizo issues zinafaa zikuwe discussed na aspirant governor, sio kushinda umesema the current governor ni mtu anapenda watu wa LG whatever hiyo community. It's baseless, it's baseless. Okay, so mimi kama ambassador wa kupreach good vibes na fairness kwa society na justice for Sakaja na watu wafanye good politics, yeah. Mnaweza rushiana maneno hapa na pale, of course politics is a dirty game, but at the end of the day basis za kufanya politics ama kuendea kwa hiyo kiti should be kudeal na issues zenye zina affect watu. Hiyo sasa, hiyo ndio main. Alafu kutusiana hapa na pale kidogo ni sawa, hiyo inakubalika, but the main agendas zikuwe zenye zina touch life ya watu.